Wait, umesema hiyo gari mileage yake ni ngapi? Na haina dent, si ndio? Na ni accident free. Okay. Ni ya mwaka gani, 207? Ama ni gari ya 1990? Huwezi nidanganya gari ni ya 1990 na iko na mileage same na gari ya 2010. Okay, bado gari za 2010 hazina mileage. Maybe gari ya 206 hapo 205. Mwache kutubeba ufala. Tuelewane. Huwezi niuzia gari mzee na bei ya gari mpya. Huwezi niuzia gari mzee na bei ya gari mpya. Juu hiyo ni kunigonga, unajaribu kunigonga. Na unaniforce ninunue gari mzee na bei mpya ya gari mpya. I mean, what do you mean? Gari yako imekuwa na ma issues mingi, haijawahi tengenezwa. Ndio sasa ikifika turn yangu ya kuown hiyo gari yenye ni almost maybe 100th hand. Okay, what? Second hand, fifth hand. Okay, hii imekuwa owned na wasee kama 100. So ni sijui nitaiita aje. Hivi ni 100 hand whatever. Imeowniwa na wasee 100. Maybe previous owner alikuwa amezoea kuirepair kando ya road, inakuwa repaired na anybody, mechanic yoyote. Hata kando ya barabara. Haijawahi chenjiwa hata oil ya gearbox. Engine yake ina overheat mbio. Maybe haijawahi fanyiwa service, haijawahi chenjiwa spark plugs. Wewe umekuja hapo unaniambia eti yo, hii gari haikunywi mafuta, inakula pizza. Eti hii gari haikuli mboga. What do you mean? Kaa na gari yako huko mzee. Mimi huwezi niuzia gari mzee na bei ya gari mpya. I mean, nikikata, sa unataka ninunue oil ya Europe kutoka Germany na hii gari imezoea oil ya Japan. Like, sielewi, unajaribu kunicon hapa sasa. Si tuelewane tu uniuzie hii gari kwa bei yenye. Okay. Hata sinunui hii gari tena. Na sidhani naongelea gari tena sasa, nimejam.